Na Chino mmeamaliza. Baada ya kuposti ile post kwenye kurasa yako ya Instagram, watu wanajiuliza ni vitu gani ambavyo kwa umepitia mpaka ukaamua kuposti ile post.
Yeah. Yeah. Mimi bro, mimi unajua na familia afu na kwetu.
Mm. Mm.
Hapa ukiniambia nimeachia hit.
Ndio.
Ya, lakini ukiniambia nirudi kwetu mimi nalala chini mzee.
Eh.
Sina elewa, sijawajengea kwetu sawa na nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nipambane, ni force nijue na force vipi, nisiwe mnyonge. Nikiwa mnyonge sana familia yangu mimi itaishi vipi? Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi brother yangu ikabidi nimwambie, bro, inabidi tufanye kazi, yaani tuandikishane mikataba kwamba inakuwa unanipa tu hela, inakuwa haisaidii chochote. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nimwambie tuweze kuandikishana mikataba tufanye kazi.
Ndio.
Yeah.
Noma sana, noma na nusu. Baada ya kuposti pale, lazima pressure iwe kubwa kwa watu ambao wanawajua, especially watu maarufu.
Yeah.
Simu zilikuwa nyingi sana, inawezekana.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao ama ni watu gani maarufu ambao waliwapigia nyinyi kama kina Dogo Sajent na kuongea na nyinyi?
Yeah, walipiga mablaza na kutuweka sawa.
Mm.
Ila siwezi nikaongelea kwa sababu ni mablaza wakubwa, hawatojisikia vizuri nikiongea.
Ndio.
Yeah, walitukutanisha na blaza tukaongea sawa, fresh, tukamalizana, ikawa ni yeah.
Ndio. Noma sana. Chino alipoposti pale jana na kusema kwamba bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kumfadhili binadamu. Ile kauli imezungumza mengi sana.
Yeah.
Wapo watu wanasema kwamba ile kauli ni kama vile Chino anajutia kukufadhili wewe. Ile kauli ulivyoiona wewe ulitafsiri vipi?
Yeah. Kwa mimi bro, ni so kiki, so kiki, yeah.
Eh.
Ila blaza mwenyewe tu ni hasira na mimi ni hasira, ndio maana ikafanya tumeandika vile.
Mm.
Yeah.
Kwani wana man pale mpo wangapi?
One Man Gang ya manager.
Wanamani ni cabinet kubwa sana.
Eh.
Yeah, Wanamani kuna levels mbalimbali, yani vipaji ni vingi, afu kila mtu na level zake, wako wengi.
Yeah.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio huyu, yani inabidi huyu mtoto aliozaliwa upya huyu ndio inabidi tudili naye sana huyu.
Mm. Ndio.
Kwa hapa hivi tudili na mtoto aliozaliwa sana. Tukianza kuongelea madansa bro ni wengi.
Mm.
Ukiwapea unaama nchi bro. Hauta.
Kwa pale kuna wasanii kama ngapi?
Wasanii wapo kwa sababu vipaji ni vingi, wapo wengi ambao hawajulikani, ambao bado wanapikwa. Kama Sajenti alikuwa undercover kwamba alikuja akachapa mazombi, ile mazombi ilikuwa inamseti akili yake kwamba kwenye hili game bado kumbe nipo nahitajika. Baada ya kumseti na sisi tukapima mipango yetu tukaona ipo sawa, ndio tukaanza kumwekea mipango yake kwa sababu alikuwa hajui chochote. Kwa nini akasema Sajenti asilaumiwe kwa sababu wakati anaandika vile anajitoa, akili yake ilimtuma, mbona mimi nacheleweshwa miezi hii kadhaa niliyokaa, mbona sioni mpango wote? Kumbe kuna vikao vyetu sisi kama wanamani tunakaa tunampangilia kwamba huyu hivi, tarehe fulani hivi, kazi zake zitaenda hivi, kila kitu kitaenda hivi. Lakini kuandika vile ni kama akili yake yani alikuwa hajui chochote, yani haelewi chochote. Ila sasa hivi ana raha na furaha kwa sababu mipango yote ama vitu tulikuwa tunadiscuss kwenye vikao vya siri tumemfungulia, tukamwambia tulikuwa tumekupangia hivi. Kwa hiyo aka calm down akaomba msamaha. Ndio maana unaona kwenye ngoma pale yuko na Man Chino, lakini pia mipango mingi mpaka amefika hapa pia ni kwa uwezo wa Mungu, lakini pia Chino pia akachangia kwa asilimia 95 Sajenti kuwa hapa,
Ndio.
Yeah.
muonekano, kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mtu anaweza akajiuliza, kipindi Sajenti anatoka tunafahamu kashasha zilikuwa nyingi. Kwa hiyo hata kama akiwa anafanya muziki atakuwa anamcompare na yule mtu ambaye alitoka naye.
Yeah.
Nyinyi kama management sasa mmejipanga vipi? Kwa sababu ulipoandika kwamba ametoka wana Manota akasema sasa dogo akatafute kazi nyingine ya kulima.
Yaani sisi hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu. Ukimchunguza hata Chino kipindi anaanza hakuwahi kusema popote anashindana na mtu. Na Sajenti naye kajaliwa roho hiyo, ashindani na mtu yoyote. Yaani hakuna msanii ambaye anasema mimi brother nataka huyu namwangusha, nataka hiyo ashindani na mtu. Yeye anafanya kwenye njia yake, kwa sababu nishasema ama mwanzoni alisema pale maisha yaliyotokea ni magumu sana. Kwa hiyo Sajenti anachojali yeye ni yeye aishi sawa na familia yake iishi sawa, Mungu amjalie kipato, ambadilishie maisha kupitia kipaji ambacho ameumba nacho.
Yeah.
Kuhusu kushindana yeye mwenyewe au kichwani kuna mtu unamwaza mdogo wangu anashindana naye? Hakuna mtu ambaye anashindana naye.
Hapana.
Sawa, ukiangalia muziki tangia umeufanya sasa hivi Sajenti, ukiangalia sasa umebadilisha nini kwenye maisha?
Yeah.
Yako ya nyumbani ambayo unasema umetokea maisha magumu, kuna chochote umeongeza labda lifestyle nini nyumbani, unasema da, at least sasa hivi tunaona chochote kupitia muziki wako?
Yeah. Yeah. Mtaani kwangu, nyumbani kwetu sasa hivi kidogo inakuwa haiwapi shida wao hata wakiwa na wameshindwa kabisa.
Mm.
Yeah, wakiwa wameshindwa kabisa wananicheki mimi nakuwa nawarahisishia.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu kimoja hivi tukiangalia hili bango hili, inaonekana oda ilitoka mapema na mnatuchanganya hapo kidogo mnavyosema kwamba Chino jana aliposti mchana na kuandika maneno mengi, lakini bango lilitengenezwa muda gani tukianzia hapa?
Sasa hivi teknolojia ni kubwa bro. Inaweza katengenezwa dakika 5 tu.
Dakika 5.
Mm.
Dakika 5 tu.
Wewe si unaona nywele hizi? Unaona?
Ndio.
Angalia.
Yeye alikuwaje?
Hapo ndo utaelewa.
Picha si zipo?
Ndio maana nakwambia ni ile dakika hapa, ngoja utaona video itatoka moja, video moja itatoka hapa muda sio mrefu. Unachokiwaza kichwani itakuwa ndio jibu, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa na nini, kwa usiku mfuta machozi ama kumwambia mdogo wetu kwa tumekupangia hivi hii mipango, nenda na hizi ngoma. Kwa kila kitu ni chap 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 kimepangiliwa. Nadhani hatujalala hatujalala tangia juzi.
Yeah. Hatuja.
Yeah.
Ni studio shooting, studio shooting mpaka tumekuja kuja, yani tulivyokuja hapa tumebadilika kwenye gari, tumekuja hapa tumetoka kushoot, hatujalala kabisa. Kwa hiyo vitu vinafanyika tu kwa speed na muda sisi tunaofanya kuwa mfupi kwa kufanya kazi sana.
Sawa, hapo hapo kwenye kulala. Poleni kwanza.
Yeah.
Jana nasikia mlienda usiku baada ya kuongea na Chino na mkaenda kushuti usiku. Lina ukweli ndani yake?
Yeah, ndio maana nakwambia sisi hapa tumefupisha muda wa kufanya kazi sana. Yeah. Kwa hiyo location pia katoka kushoot ngoma zake hizo hapo. Tangia jana saa 2 usiku mpaka sasa hivi asubuhi saa 12 nadhani director ndo kamaliza kushoot.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hapo bro ni non stop sasa hivi. Yaani sasa hivi hiyo kurasa yake ndo imefunguka upya. Kazaliwa.
Ndio.
Yeah, yeye mwenyewe tu ongea na Watanzania waambie anachojisikia yeye sasa hivi.
Yeah.
Kama kuna cha kuambia mdogo wangu wewe sema nao. Yaani sasa hivi ni kusema sema nao.
Asema na.
Bana, noma sana.
Yeah.
Sergeant, kuna story yako moja inasema kwamba haukufanikiwa kumaliza skuli, pengine kutokana na familia na vitu kama hizo, mambo yalivyokuwa.
Yeah.
Unatamani labda siku moja urejee shule.
Kwa kweli nikishafanikiwa, nikifanikiwa nadhani shule nitarudi.
Ndio.
Yeah. Ila kwa sasa hivi bado sijafanikiwa. Shule kwa sasa hivi sirudi.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Mziki mpaka sasa hivi umekupa nini?
Yeah, umenibadilishia maisha yangu.
Mm.
Yeah.
Kama vipi?
Bro, si tulikuwa watu wa mtaani. Wewe blaza sasa hivi unanikuja unaniomba picha. Ni kitu cha kuomba Mungu, mabadiliko.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kuna wasanii ukiomba picha wanasema ulipie. Wewe mtu akija kuomba picha unamwambia alipie.
Hapana, siwezi nikamwambia lipia. Sasa atalipia nini?
Si analipia picha.
Bei gani?
Sasa unamtajia hela. Unamtajia hela.
Bei gani?
Wewe ndo utakavyojua.
Wewe kadiria hapo. Sio kweli, haiwezekani.
Au sio? Lakini pressure ambayo mashabiki wanaokusukuma nayo, especially wanapokufananisha wewe na Pateni, kwa sababu watu wanaangalia sana.
Yeah.
Kipindi kile Pateni akatoa Afande, wewe mkaja na Mazombi, au sio? Moja kati ya goma ambayo pia ilifanya vizuri. Hii pressure ambayo wanakupa mashabiki, wanamuona mwenzako anatoa ngoma kadhaa, anaenda kwenye mashow mengi, anapost, watu wanaona na vitu kama hizo.
Yeah.
Wewe haikupi pressure yoyote?
Kwa kweli mimi haiwezi ikanipa pressure.
Mm.
Yeah, haiwezi ikanipa pressure, ila ndo inazidi kunipa moyo wa kupambana.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na kama alivyosema hapo meneja mara ya kwanza ni kwamba huwa mkutani kutani sana, labda itokee tu.
Kwanza blaza kama wewe, mimi sio mtokaji tokaji sana.
Mm.
Mimi mtu tu wa kutulia, nimetulia nafanya mziki studio ya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Unatamani siku moja mrudi kama zamani, kama mlivyotoaga salio, siku moja pia uje na pattern, mje na ngoma jingine.
Eh.
Ushai kumcheki labda management yake ama yeye mwenyewe?
Yeah.
Majibu yalikuwaje?
Hmm?
Majibu yalikuwaje?
Majibu.
Eh.
Manager.
Tupe wewe majibu.
Sema nao.
Yaani mimi naweza nikasema hakuna ugumu wowote kufanya hawa kazi kwa sababu walishaishi kama ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu hata tukiamua sasa hivi tukitoka hapa tuseme njoo mdogo wetu mwingine tufanye kazi ni chapu, kwa sababu hata yeye ana wish. Nimesema siku 5 nyuma mimi kukutana na Pateni, anamwambia wanamani bro, inabidi tufanye kazi.
Ndio.
Unajua ile anaomba kwa moyo kwamba inabidi tufanye kazi kwa sababu kamisi kile ile moment yao anakuwa studio na record na nini, kwa hiyo Muda wowote kwanza sasa hivi, kwa sababu kashaplaniwa back to back, hawezi kustop tena kufanya labda kaa kimya, kuna gap, hakuna tena gap. Kwa hiyo zitakuwepo tu zote zote ambazo mnahitaji nyinyi, ambazo mnauliza kuhusu collab zitakuwepo zote, kwa sababu ngoma ni nyingi bro.
Yeah.
Sergeant, sema na Watanzania hapa kwenye hizi project zako mpya ambazo unazotaka kuziachia.
Yeah.
Tunaona pale ukiwa na Blackstone, ukiwa pia na Chino Kid inaitwa Mlegezo, Blackstone inaitwa Faa. Sema na Watanzania.
Yeah. Watanzania msiache kunisapoti, mkasapoti ngoma zangu mpya na zinakuja. Yeah, zinasikilizika, zinaeleweka. So naombeni mwende mkanisapoti.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna mzigo wote ambao huwezi kuufanya?
Ah, hamna kwa kweli ndugu yangu.
Taarabu,
Sasa si mziki nafanya.
hip hop,
Yaani inabidi mjue kwanza kwenye hizi ngoma ameshiriki pia kugusagusa beat. Huyu sasa hivi ni producer bro.
Yeah.
Yaani yeah, kwenye swala la elimu naweza nikasema yeye mwenyewe kashindwa tu kusema kwamba anaendelea na shule, kwa sababu hata kujifunza kitu ambacho ulikuwa ukijui ni elimu pia.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi anakaa na create beat zake mwenyewe na anazimbia. Ukisikiliza bro, it's crazy.
Basi mimi na mimi nitakuja ni rekodi.
Yeah, karibu sana studio. Sasa hivi ana studio, kamilikishwa ile studio ile hapo la nyumbani, home studio, big studio.
Yeah.
Jirekodie, fanyaje utajua mwenyewe. Yaani mipango ilikuwepo, si unajua? Kwa sasa hivi yeye mwenyewe kujidunga sindano mwenyewe kwamba bro, sasa hivi tufanye kazi hivyo, yani muda wote.
Chino ndo kampa ile studio.
Yaani studio ni ya wana Mangang, lakini home studio. Hapati shida anaenda kurekodi si kwa nani, no. Muda wote yupo hapo studio ile hapo, anajiachia, anafanya kazi na nini.
Yeah.
Naweza nikasema sasa hivi Sajenti aliozaliwa upya ni Sajenti mwenye uhuru mkubwa sana.
Yeah.
Yeye wa vitu vingi sana, yani vitu vingi sana vishafunguka kwake ambavyo vilikuwa chini ya kapeti kishafunguliwa. Kwa hiyo naamini ana raha sana hapa alipo. Ni vile tuwezi kuambia.
Yeah.
Hivi tumalizie na ile hapa. Ulikuwa umeaga unaondoka. Mimi nilikuwa najiuliza ulikuwa unaenda wapi sasa ukitoka pale wana?
Bro, kwani mimi nilikuwa
Ulikuwa kule Buguruni. Kwa ndio ulikuwa unarudi Buguruni.
So narudi Buguruni bro. Tungebadilisha hata madhari kidogo, twende hata Masaki Masaki, Mikocheni.
Kulipa kodi kazi, kulipa kodi kazi.
Kudadadeki. Acha.